Wakizungumza wakati wa hafla ya kuwapa wakazi wa Mumias Magharibi mitungi ya maji kwa ufadhili wa katibu wa bunge la Kakamega Laban Atemba, mwenyekiti wa shirika la haki na usawa na maendeleo Boniface Manda na mwakilishi wadi wa eneo hilo wamewalaumu maafisa wa polisi kwa kutumia mamlaka yao vibaya kwa kuwahangaisha wananchi.
Tumeamua siku ya leo kuletea wale ambao wanafanya biashara ya taksi ili tangi la maji ambalo liko hapa, ili waweze kunawa mikono zao na wahakikishe ya kwamba kabla ya abiria yoyote aingie ndani ya gari amenawa mikono. Na ukifika ambako unaenda tena, hakikisha ya kwamba umenawa mikono. Law enforcement officers, maaskari, ya kwamba hatutamaliza janga la corona kwa kupiga wananchi. Let us have an approach ambayo ni ya kuleta watu pamoja, tusikizane ya kwamba ni lazima tupigane na corona pamoja, sio kupiga wananchi marungu. Na nyinyi wananchi, nataka niwaombe tafadhali, mfuate sheria jinsi ambavyo minister wa health anasema, muhakikishe ya kwamba mnafuata sheria hizo.
Haya yanajiri huku watoto wa kurandaranda mitaani walio chini ya kanisa la Jeshi la Wokovu wakipata msaada wa vyakula na vieuzi kutoka kwa kanisa hilo na kampuni ya sukari ya West Kenya.
Tupo hao na hao watoto tuliona tuwezi kuwafukuza wakae, bali waendelee kukuja ili tuendelee kuwaelimisha na kuona ya kwamba wanapata angalau kitu cha kusukuma siku, naye wapate kuona Mungu alifanya vyema.
Watoto hao ambao wameonekana kutengwa na kusahaulika tangu kuwepo kwa mkurupuko wa virusi vya korona nchini walikuwa na kila sababu ya kutabasamu.
They don't have something to put on their stomach. So he thought something that he gives something so that these children actually they can get something.
Nashukuru pia Salvation kutuleta hapa Street Children kukaa hapa na kutusaidia chakula sana.
Kwa sasa ni watu wawili wamefariki baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa usalama, huku wengine wakisalia na majeraha baada ya kukiuka amri ya serikali. Caroline Obwamu, Runinga K24, kaunti ya Kakamega.